Kawa kama kawaida, tuko area kama ni bakteria, sio nini, sio umbu.
Bakteria. Eh. Ah,
Umbu pia wanakuanga area.
Wako kwa area. Eh.
Majamani Odiero ja mjengo hapa, tuko story mjengoni kama kawa. Tukimaliza kibarua tunapiga story na Foreman ama ndugu ya Foreman.
Format. Ni kuua.
Foreman hata kama anachelewa na pesa, but sometimes tunapiga Sasa Foreman wajitambulishe bwana.
Story. Mimi niite Manoti.
Manoti mapesa.
Ukipenda niite mtoto wa Mama Dina.
Yeah. Mamako ni Dina.
Mamangu, sister yangu ni Dina. Sasa mtaa anamuitanga Mama Dina. Wa Source TV.
Kuna wimbo inaimba Dina Kalando diera kapodi duogi.
Wacha diera kabedi duogi.
Dina Kalando. Manoti hapo anaitwa Mama Dina.
Ah, mtoto wa Mama Dina.
Wewe ndio unaitwa Mama Dina.
Mimi naitwa mtoto wa Mama Dina.
Oh, mtoto wa mama ya sister yako.
Mama Dina. Eh.
Bas, huyu ni mtoto wa Mama Dina hapa na Odiero mimi pia naitwanga Otis Woda Otis Nega.
Otis what it is nega.
Mamangu ni Atis.
Oh.
Na mimi ni Otis.
Eh.
So ni Otis Woda Otis Nega.
What it is nega.
Nega. Usipoweka nega hapo hujasema hiyo jina.
Eh.
Sasa Manoti, story ya leo.
Story ya leo, leta story.
Ndugu yangu, ukioa tafadhali tafuta bibi ameenda shule kidogo. School. School is very important.
Eh.
School ni school, hata kama ni Sunday school.
Baby class, nursery, PP1, PP2, PP3.
Bora unajua huyu mwanamke alienda school.
School.
Rafiki yangu Amolo akaoa mwenye alifika class A 3.
Amolo. Adek. Eh, Adek tatu.
Adek tatu.
Eh.
Sasa kuna hii tabia bwana, ati wanawake wanaoganga na watoto sana sana wasichana, wanaume wajae oga na watoto.
Eh, ah, ah.
Nyinyi ni mandume wote.
Eh.
Mkirusha maji kila mtu anainuka pu, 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 pu.
Anaitwa Adek tatu.
Adek tatu.
Eh.
Amolo ameoa msichana wa dek tatu. Anaitwa Christine.
Christine.
Christine alifika class 3.
Eh.
Hizo ni masomo ya kitabu.
So ule Christine ya Odiwo.
Odiwo na Oti.
Odiwo na Otiso wanakakatiaka Christine.
Wanapigania Christine. Christine na Weno.
Eh.
Christine amefika dek tatu.
Adek tatu.
Ndugu yangu Amolo ameoa Christine.
Eh.
Christine ameona TV. Soap opera hizi za Great Wall.
Great Wall of flat screen.
Anaona wanawake wanaoa na watoto wao wasichana.
Eh.
Ati msichana nyinyi mnaweza oga because you are mnafanana. Kwani sisi wanaume hatufanani?
Hatufanani.
Na watu wanatuharibia na kina Kinoti hatufanani. Wengine mmefura kama wanawake. Kinoti ya huyu. Huyu
Nimeona amevaa baika.
amevaa baika na yule ni mwanaume aina gani ile?
By the way, huyu Kiruthi nini namsumbua?
Ai. Hao ndio wale watu ni mabackbenchers. Unajua mabackbenchers wanakuwa wanapenda nyuma.
Eh. Eh.
Hujui wenye wanapenda nyuma.
Nawajua. Hapo mimi siko. Hapo mimi siko.
Sasa Amolo, bibi Amolo.
Eh.
Amolo ameoa bibi Christine. Sasa tunakuanga na hii chama ya kibarua, tunaenda every weekend. Tunatoa Merry go round.
Ile merry go round. Kwani wewe ni mwanamke?
Watu wa kibarua ukuwa na merry go round.
Eh. Hiyo si ya wamama.
Hiyo lazima ikuwe Joseph go round. Haiwezi kuwa Mary, ni Joseph go round.
Eh, hata mimi nashindwa merry go round.
Sasa tunaendanga every weekend, tunatoa 50-50, tunapikiwa chai kwa mtu na KDF.
Eh.
KDF hii ya Defense Force.
Eh. Eh.
Ndugu yangu, kumbe bibi ya Mola anaoganga na mtoto. Ajui kumbe kuoga na mtoto unafaa uoge kwa wadosi, ndio wanafaa waoge na mtoto kwa ile
Hiyo kwanza ni hatia. Huo anafaa ashikwe na awekwe ndani.
hizo ni vitu. Hizi ni vitu zinafanywa na wadosi. Ukiingia kwa ile kitu ya kuoga ya wadosi inaitwa bathtub.
Kama
Hii ni ya choo. Bathtub yenye mmejifunika huku chini, mnapiga story, mnaona tu huku juu.
ile kubwa hivi.
Unaoga na mtoto wako, "Mommy, what's going on?
Eh.
Yes, mommy, I will go to school tomorrow." Nini nini, amuoni chini. Bibi ya Mola ameenda kuoga na mtoto wake kwa kijiji.
Eh.
Sikia story.
Let us story.
Kumbe bibi ya Mola hajanyoa.
Kichwa.
Sio kichwa, kichwa, kichwa.
Makwapa.
Kichwa. Infinity, infinity. Huko.
Leta story.
Kumbe bibi ya Mola nyoa ameoga na mtoto mkubwa mwenye haelewi sana but anaelewa.
Anaelewa.
Anaweza ona hii tank ni black. Kama hii tank iko hapa. Sasa siku tumeenda kwa Molo.
Mm.
Amolo tunataka kutoka, tulikuwa tunaenda kwa jamaa mwingine, sio kwa Molo.
Mm.
Sasa nimemepitia juu ya Molo kwake ni karibu na kwa Amolo.
Mko wako. After merry go round.
Sasa anatafuta brass. Brass ya kiatu kiwi.
Eh, brush.
Ya kupiga kiatu.
Oh, hiyo kulaki.
Yaani brass niliweka kwa hapa kwa kabati. Iko wapi?
Amolo sasa ndio anatafuta. Anataka kubrush viatu atoke sasa.
Anauliza, mi niko hapo nimewekewa chai. Chai ni thick. Hiyo siku amenunua maziwa ya ATM ya 40.
Eh.
Ah. Hapo.
Brush ya viatu, brush viatu.
Brass ya viatu.
Kwani Amolo bibi Amolo ameenda na brush nini?
Sasa Amolo anauliza brass niliweka hapa nini? Bibi ya Amolo pia anasema brass ilikuwa hapa.
Eh.
Mtoto ametoka huko mali alikuwa anacheza sitting room.
Eh.
Sitting room ndio tulikuwa. Ametoka bedroom.
Bedroom. Wewe pia unajaribu kunidanganya.
Ametoka bedroom.
Mm.
Mtoto unajua alisema nini?
Mm.
Ati nilikuwa naoga na mama. Niliona mama ameficha brass ya kiatu.
Wapi sasa? Alificha.
Sasa mama yake anasema nilificha wapi? Mimi sina brass. Amolo anasema si unipatie brass. Mtoto anasema ulificha.
Eh.
Na tuko wageni, tulikuwa watatu hapo bwana.
Eh.
Aibu. Sema aibu.
Aibu.
Nilificha wapi? Bibi Amolo akaenda kukaa kwa hiyo, unajua ile kiti ya baba na ya mama.
Na si nani Amolo angemwambia ndio ulete mahali alificha.
Sasa ndio hiyo story inakuja hapo.
Eh.
Sasa bibi Amolo akasema mimi sina brush.
Mm.
Huyu mtoto sijui anasema nini. Mama nilikuona ukificha. Na bibi Amolo alikuwa amevaa mini skirt. Sasa Amolo akasema enda utoe mali mama aliweka. Mali mtoto aligusa.
Mm.
Mali mtoto aligusa.
Eh.
Aya ya mtoto aliingia tu, mama alificha hapa, kumbe aliona ni kama ile kitu mama haja brush inakaa kiatu ya brush ya yawa. Ukioga na mtoto nyoa.
Ataficha brush wapi?
Hapa hadi mtoto akaenda tu, mama ameficha hapa bwana, tulikaa tu hivi bwana. Yaani nilipeleka mkono hivi mpaka nikamwaga chai. Ai, aibu.
Aibu.
Ai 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 bwana, ukioga na mtoto nyoa. Na kuna vitu zingine za kufanyiwa kwa single room.
Nyoa.
Ile ilikuwa single room. Mbona nimesema ni sitting room na bedroom?
Na wewe unasema alikuwa bedroom.
Bedroom ni juu ameweka curtain.
Oh.
Tafadhali, kuna vitu zingine za kufanya kwa nyumba ya single room ya mabati.
Eh.
Si bwana, usifanye kitu juu umeona kwa TV. Aibu bwana.
Soap opera.
Bwana, nini hii brass, hii brass, hii brass, mtoto anaingiza mkono. Mama ameweka brass, ulioga na yeye niliona. Yaani hujanyoa inakaa brass ya kiwi.
Amolo. Amolo na Brian.
Amolo, my guy, you will kill me. This is Mjengo, inaitwa Story Mjengoni.
Story mjengoni.
Until next time, every week we will bringing you Story Mjengoni.
Asante sana.
This is Otieno. Subscribe to Otieno ni Ja Mjengo YouTube na Wasosi TV.
Ja Mjengo wa Source TV. Eh.
Musubscribe, wacha kutuambia hapo kwa comment hii, you will go far. Which far na huja subscribe kwa Facebook wameshinda hapo. You will go far. Sky is the limit.
Wanakuambia hivyo
Wewe sasa fika hapo sky. Subscribe to YouTube.
ni wale wa kuchocha. Mwache kuchocha.
Wakuchocha, you will go far. Good work, good work, good work. Wacha kuniambia good work.
Subscribe.
Subscribe to our YouTube channel, Ja Mjengo and Wasosi TV.
Wa Source TV.
Till next time, see you.